Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na wabongo hapa.
Yep.
Wabongo bwana wameweza kuibua mambo mazito kweli kweli kuhusiana na gari ya Diamond.
Gari mpya ambayo ya sasa hivi wanasema ni story ya mjini. Diamond ana trend sana kikweli.
Sasa hapa Diamond ana trendi,
Diamond unajua toka tuzo za BET zimetangazwa, ni Diamond tu, ni Diamond, ni Diamond, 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 Diamond.
ni yeye tu yeah.
Kwa sasa hivi ni mtu mmoja tu anaweza kusema ni trend. Wengine wote inabidi wakae kwanza, sababu mshikaji wamepiga kampeni za BET, achukui ukawa ni ubishi, mjadala ukawa mkubwa sana.
Wengine watulie.
Diamond pia ndo amekuja kuweka tena, ameleta kitu kipya, amekuja Zari kwanza.
Kwa hiyo ametoka amewatoa watu kwenye stori ya BET, amewaleta kwenye gari.
Tena story ilikuwa ni mwendelezo. Kwa Zari tena hapa mara gari, yaani maana ni mtu fulani ambaye matukio hayaishi. Nimeshasema kwamba Diamond hata siku moja kuishiwa yeye issue itakuwa ni vigumu sana.
Hawezi
Yaani
ishu za kumfanya trend.
za kuongelea kwamba arudi mjini kuna vitu vingi sana. Nataka nieleze kwa nini ule wimbo wa Sitaki mimi na Tiffah hatukutoa. Watu wanakaa hivi.
Bwana, hapa kuna stori hii bwana kuhusiana na hii gari.
Okay.
Wanasema kwamba Diamond hapo kabla hii gari alionekana yuko nayo na pale kwenye kiti kulikuwa na B, lakini kwa sasa hivi picha ambazo na video ambazo zinasambaa pale kwenye kiti kunaonekana kuna Simba na Platinum.
Yeah. Okay. Yep. Sawa sawa.
Sasa watu wanajiuliza hiyo B manake nini?
Nimetoka wapi? Kwa manake
Watu wakasema hiyo B manake Bakhresa,
waliojiongeza wakasema kwamba ni Bakhresa, kwamba ni ile B inasimama, kwa sababu kuna watu wanaosema kwamba hii Mwijaku asubuhi akasema kwamba hii ndinga imenunuliwa kutoka mtoto wa Bakhresa.
Bakhresa wa Bakhresa
Kwa maana yake watu hiyo walipokuja ku connect na hii B sasa sema B itakuwa ni Bakhresa, kumbe ukuta hata ni Bakari sio Bakhresa. Umeona, au ni jina jingine kabisa, au ni logo tu ipo kwa ajili ya toka imetengenezwa hivyo hivyo na hiyo nembo B.
au Bundara.
Inawezekana Bundala, inawezekana pia. Au imetengenezwa gari imekuja hivyo hivyo ikiwa na hiyo nembo ya B.
Sasa hapa huyu akaja kaandika kwamba before haijabadilishwa kuwa platinum palikuwa na herufi B. Hii B itakuwa inamaanisha nini hii?
Okay.
Alafu akaachia watu wa comment.
Kila mtu atoe la kwake.
Huyu hapa atakuwa anamaanisha Bunju. Mwingine anasema kwamba Garabi ba mkubwa.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba ni Obi. Inasema kwamba inasomeka Omari Bakhresa. Huyu mwingine anasema kwamba okay, kwamba hiyo ni Obi.
Okay.
Bwana ni Obi Omari Bakhresa.
Umeamini ni Obi?
Yani hii ni Obi, si hapa Obi.
Watu unajua, watu wasema wengine ni Yusufu Bakhresa. Nilienda kuangalia kama nikuonyesha ni Yusufu Bakhresa ni
Kwamba huyo mtoto wa Bakhresa ni sasa hii gari imeandikwa Obi Omari Bakhresa. Watu wanatafuta mambo bwana.
sasa mimi nilienda hadi kwenye page ya huyo mtu nikafika nikaangalia kama vile nikuonyesha kama unaona hii ndinga hii ndio vipi inafanana na ile kwa Yusufu Bakhresa. Kwa hiyo tena hapa wanasema Omari. Acha bana, ongea atasema Odaxi Bakhresa. Kila mtu atasema la kwake. Kila mtu atasema okay, mwana moto kutaja na la kwako. Wewe taja tu hata na nani Bakhresa au Tieno au Obama Bakhresa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba amekopa gari badala anunue nyumba kwanza. Hebu angalieni gari la Akothee na Jaguar wanaendesha kwamba hebu kaangalieni gari la Akothee na Jaguar, hao ndo watu wanaendesha magari ya mabilioni.
Badala jenge nyumba. Da, hatari sana.
Hivi hata Akothee aga na gari moja kali.
Ya, nasikia Kose ni mtu fulani ambaye ana pesa nyingi sana. Afu ana magari makali kiasi kwamba hapo Bongo Bongo hayupo msanii wa kumfikia. Wanadai hivyo watu, lakini mimi sijaona. Kwa kwamba ana magari ya mabilioni.
Sasa kwamba babako analo fala wewe mwanaume unakuwa na karakta za kianamke. Wasa kwamba mwambie huyo, wasa kwamba unateswa na nini wewe, mbona una shobo sana na vitu ambavyo hata nafasi ya kuvipata hauna, maskini wewe.
Unaumia. Maskini mkubwa wewe. Huna mbele wala nyuma, unateseka wewe. Watu wana mambo. Okay.
Mwingine kwamba hiyo ni Obi ikimaanisha Omari Bakhresa. Sasa naanza kuiamini maneno ya Mwijaku, mtoto wa tajiri kaichoka gari yake kaamua kumuuzia, kuiuza kwa Simba.
Diamond anastahili pongezi bwana. Sio mbaya kununua mtumba kutoka kwa Bakhresa.
Nani mwingine anaweza kasubutu kwenda kufanya hicho kitu? Tutaichukua ndinga kali. Ila watu, kumbe watu wanakula maisha bana. Hapo ndio kweli unasikia kwamba tajiri bana Bakhresa na bidhaa zake kila siku tunatumia asubuhi, mchana, jioni. Kweli bana, lazima uonyeshe utofauti. Ndinga kama hiyo.
Kwamba bidhaa zako zinatembea Tanzania nzima mpaka mipaka.
Kila siku watu wanakula mpaka watu maazam yako kule yanadhamini ligi za huko Rwanda. Alafu leo hii kweli mtoto anaendesha gari za kawaida kama sisi inakuwa sio poa. Kwa hiyo mtoto yuko tofauti. Kumbe kuna watu wanasema kwamba hii gari Tanzania nzima alikuwa peke yake. Kwa maana atendea Diamond kwa peke yake.
Bado na sasa hivi hata Simba ataendelea kuwa peke yake.
Kwa peke yake. Weteni wengine wote.
Labda unaweza ukakuta pia yule alikoswa labda hata hela mafuta, labda gharama ya mafuta ni kubwa.
Uchumi umeyumba sema kwamba kuna msema kupiga honi ita 10. Sasa nafikiri sasa umefika kwenye jam sasa pale utafanyeje? Ni kutulia kimya kimya itajiendesha yenyewe. Hakuna kupiga honi. Washangaa tu iko miguuni kwa imesha kupitia. Kwa sababu ukipiga honi ita 10.
Mwigasa kwamba tumshukuru Mwijaku, kama sio yeye hatungejua ukweli walai. Diamond ana hela, anaendelea kununua second hand. Kwa sababu kwamba kwani gari la Bakhresa liko wapi? Hata Google tu aliko. Mbona tunadanganyana sana jamani? Hadi ujue bongo kwamba ndo ujue bongo wanafiki. Kama mnabisha mkatafute hata Google kama mtaliona gari la Bakhresa hilo. Zaidi ya mapicha picha tu. Alafu mnazurura blog zote. Kwamba nimezurura blog zote. Huko Google huko hamna taarifa za Bakhresa kununua gari la aina hiyo.
Kwa mtu ameingia Google akaanza acha mimi katafute. Kwa maana
Kwamba utajiri wa Bakhresa, gari kali ambazo anazo Bakhresa hajaona. Sasa kwamba second hand kama second Mwijaku hajawahi kosea. Mwingine sasa kwamba waeleze waelewe manyumbu hawa. Kwa sababu kwamba unaongea vitu ambavyo we mwenyewe hujui vinahusiana na nini. Kaa kimya. Kwa sababu kwamba we Bakhresa hapablishi kila mali yake anayonunua. Hebu tumia kichwa kidogo kama akili. Kwamba hebu tumia kichwa kidogo kama akili na sio kijagi cha kuhifadhia mate tu. Wemwerabu.
Kichwa. Sijaelewa hapo na kijagi kiko cha kusema.
Sasa kwamba sawa baba. Unajua wewe kwamba unajua wewe ulitembelea blog zote. Sisi ambao tuna common sense tunajua wenye hela hawaweki kila kitu chao mtandaoni. Ndio maana hata Diamond mwenyewe aliweza kutajwa na bilioni 11, kumbe ana zaidi ya pale kwa sababu vitu vyake haviweki mtandaoni.
Ana pesa nyingi sana. Haviweki mtandaoni. Sawa sawa. Kwa
Alikiba ukienda kuangalia anamiliki nini na nini, uwezo ukapata.
unaweza kumpata. Unaweza kupata, lakini unakuta mshikaji ana pesa nyingi sana.
Unajua watu kama labda hata tuseme nani huyo Mo Dewji.
Yeah.
Ana vitu ghali lakini ukienda mtandaoni unaweza usivikute.
Unaweza usipate.
Unajua matajiri ago ana kasumba kwamba tukiweka mitandaoni watu watajisikiaje?
Okay.
Sisi tunamiliki magari makali manini. Inawezekana watu wakawa bwana wanajisikia vibaya.
Unajisikia vibaya. Okay.
Bwana, kwa comment yako hapo tena sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.